Busara na hekima Mungu kamjalia, mcheshi mwenye huruma, mwenzenu ananivutia, anishangaza jamani.
Eh bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? It's another blessed Friday and of course location ni Sinza Mapambano hapa Pluto Republic, na tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu. As you remember last 3 weeks, of course Zombie alitangaza kuhusiana na kuchukua wasanii ambao wanatoka mitaani na kufanya ngoma kurekodi bure kwake, na kitu ambacho kilifanyika tuliona, tulifika hapa pia na tukio zima tulishot na lipo online, au sio? Lakini leo wapo hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Issue ni kwamba waje watoe namba zao za simu, lakini pia waweze kutumiwa ngoma ambazo zimefanya vizuri, na of course tutakutana nazo mjini. So ngoja tucheki na watu wawili watatu hapa ambao walishiriki kurekodi, tupige nao story na tujue kile ambacho wako nacho kwa siku ya leo, au sio? Blessed up. Mambo?
Poa.
Unakuita dada nani wewe?
Naitwa Leila lakini najulikana kama Lay Africa.
Lay Africa. Unafanya muziki wa aina gani?
Mi nafanya zuku, nafanya na African, nafanya na Bongo Flavor.
Kwa nini upo kwa S2kizzy siku ya leo?
Niliona tangazo la kuhitajika wasanii kuimba na mimi nikajitokeza kuonyesha kipaji changu. That's all.
So leo mpo kwa ajili ya jambo gani?
Leo nimeona tena tangazo lilitangazwa kwamba wasanii tunahitajika leo very early. Kwa hiyo nikabidi nije mapema ili niangalie utaratibu kitu gani kinaendelea.
Meneja ameniambia kuhusiana na wale ambao watafanya vizuri ndio watapata ngoma zao of course, na watafanywa mixing bure, lakini kwa wale ambao watakuwa wamezingua hawatafanywa hivyo. Wewe unajiamini nini? Unaamini utakuwa umefanya vizuri au umezingua?
Kwa kuwa naamini katika kipaji changu na imani nitakuwa nimefanya vizuri. Japo wasanii tuko wengi ambao tumejitokeza, lakini na imani nitakuwa nimefanya vizuri.
Unaweza kutupa kionjo kidogo cha kile ambacho ulikifanya?
Naweza pia. Lazizi na enjoy niwe nawe baba, mimi siwezi, wataja kuniekea shada kisa mapenzi, naipendaga sana imada mpaka na njozi, kila muda naiwazawaza. Oh.
Umetisha sana. Ni nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye game ya music?
Wapo wengi, wako wengi sana, siwezi kuorodhesha, lakini all in all I love music.
Shukrani sana sister. All the best. Tutakutana na producer ambaye ameshiriki kutengeneza mikono mingi sana wasanii tofauti, lakini yuko hapa kwa ajili ya kusaidia movements za kuwatengenezea ngoma kali wasanii ambao wamejitokeza kwa S2kizzy. And of course tuko naye hapa, naomba ajitambulishe kwa majina alafu tuendelee na michakato. Naje bro?
Kama kaa.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Wanted Boy, Wanted Boy Beat.
Okay.
Yeah.
Naona uko hapa kwa ajili ya kumpiga tag nini brother Zombie kwa ajili ya kutengeneza movements za wasanii ambao wamefika hapa siku ya leo, au sio?
Yeah, of course kitu kama hicho.
Ya, changamoto ikoje kufanya kazi na wasanii ambao ndio wanaanza kufanya kazi?
Changamoto zipo lakini so kivile sababu kuna yani ni challenge ndogo sana ambazo lakini tuna fix sababu sisi kidogo tumefanya fanya na watu wengi tofauti tofauti, afu before nyuma nyuma tumeanza nyuma nyuma kidogo, so tunajua tunaenda vipi, yani tunajua tunaenda vipi. Kwa hiyo ni challenge ndogo, yani challenge ndogo ambazo yani tuna clear, tunaweka sawa, yani sio kubwa sana. Yeah, kwa ni kitu changamoto ni ndogo ndogo ambazo zipo lakini tunazifix. Yeah.
Ya mambo?
Poa.
Fresh eh?
Fresh.
Umepoa sana sasa. Unaitwa nani?
Lesha.
Nani?
Lesha Music.
Resha Music. Resha Music unafanya music kwa aina gani?
By Buddha. By Buddha.
By Buddha. Kwa nini umeamua kuingia kwenye muziki wa design hizo?
Napenda.
Kwa bongo na tarifa?
Yeah.
Okay. Meneja amesema kuhusiana na wale ambao watakuwa wamefanya vizuri ndio watapata ngoma zao kwenye WhatsApp, lakini wale ambao watakuwa wamezingua watapata ngoma lakini hawatafanyiwa mixing. Wewe unahisi utakuwa umefanya poa umezingua?
Nimefanya poa. Najiamini kile nilichokifanya.
Tupe kidogo kionjo ili tuone kwa kile ambacho unakiamini.
Kionjo. Okay. Itabaki story mimi na wewe. Itabaki story mimi na wewe, mimi na wewe. Yani kama paka na panya ugomvi chumbani. Unanikwarua jamani ili wasinitamani. Ah, umezidi sana bwana, unaninyanyasa sana.
Ya mambo?
Poa.
Naitwa Dananwe Bether.
Naitwa Betha.
Basi unafanya muziki wa aina gani?
Gospel.
Gospel. Kwa nini umeamua kuchagua gospel?
Nimeamua. Kila kitu ni maamuzi. Nimeamua tu kuimba gospel.
Changamoto ilikuwaje ulipofika kwa S2kizzy na ukamwambia unafanya gospel?
Hamna changamoto yoyote isipokuwa mimi kama mwanamke nilipewa kipaumbele.
Okay. Hebu tupe kidogo kionjo cha gospel and of course tuendelee na michakato.
Oh.
Fresh. Hebu nipe kidogo kionjo cha ile ngoma ambayo umefanya kwa S2kizzy.
Niwe peke ninayekupenda, mwingine sijamuona, wa kutoa uhai wake kwa ajili yangu mbele niweze kwenda. Najua wazi kuwa unanipenda, kwa mganga wa jadi siwezi kwenda, unanijali kwa kila kitu nitakacho unani.
Nawe chunga kauli zinaponza, zitafanya tuwe maadui, maadui. Kinywa tia kufuli na macho fumba, sije kutamani mabedui, mabedui. Yeah, de, de, de. Simama wakone, you my number one. Mi sitaki mwingine, you my only one. Oh, simama wakone, you my number one. Mi sitaki mwingine, you my only one.
Kama ni
Makosa singekuwepo, tusikosane. Oh baby yoyo. Na samaha ingekuwa kama vichekesho, tuchekeshane. Oh bila choyo. Naweka wazi
shahidi moyo wangu, wendo fundi wa raha zangu, kachumbari uzandu uzandu kwako bwerere.
Kinywa tia kufuli na macho fumba, yetu tamani mabedui, mabedui, no, de, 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 de. Misi mama wakore, you my number one. Mi sitaki mwingine, you my only one. Oh, si mama wakore, you my number one. Oh. Mi sitaki mwingine, you my only one. Oh.
Wendo kampani yangu leo umeondoka, ntabaki na nani? Azile na mainuka chekecha chekecha, ntapata kwa nani ma? Awendo kampani yangu leo umeondoka, ntabaki na nani? Azile na mainuka chekecha chekecha, ntapata kwa nani ma? Nimekumisi nao, fanya urudi, nataka nikone. Ama ibilisi ma amesha kuteka hata kitonane. Ah, wendo malikia maidia, ninakupenda sana, mi ninachofia unakolejea watanililia mwana. Wendo maidia malikia, ninakupenda sana, mi ninachofia unakolejea watanililia mwana. Ah.
Hawaniwezi wale mandezi wanabaki kushangaa vile na flow silegezi level the J's what so king kaka na flow kibao niweke soko niteke kama bidhaa iwe kipeke nisiboteke nipete balaa kuanzia snaps paka Torino mimi nakuja cash paka Dakino kana piga pass kwa Xigino skills kama coach Max Maximo peace kwako Pancho Latino wa play Swiss beats me nimo flow zangu tefu zina vipimo kwa pia zile zako zimezidi wa kimo style zote zimo club class kimo chino gang twista softino na body ya boss kama Firmino na piga chenga Joseph no wino etini jazz better ino Rochadish Gambiro na CNS forward miki oniro na miki oniro mino kola kilino kwa foji sababu top ya chini flow za casino I show vya pimo kata vyote fikia kwenye shimo.
Poa.
Wakuitwa nani?
Yami.
Yes?
Yami.
Yami, fanya muziki wa aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Tangazo la kufika leo kwa S2kizzy umelipata wapi?
Kwenye peji yake.
Last time ulikuwa hapa na ukafanya, sio? Kwa wewe unaamini umefanya poa? Hujazingua?
Eh? Ah, sijazingua.
Okay. Unaweza kutupa kionjo kidogo cha kile ambacho ulikifanya last time?
Busara na hekima Mungu kamjalia, mcheshi mwenye huruma, mwenzenu ananivutia, Anishangaza jamani, nikimtizama usoni, Mungu kampa jamali, mzuri nje na ndani, hubali menizidia, mapenzi yake ruia, habibi ruhi sahali, yeye ndo wangu mwandani. Anishangaza jamani, nikimtizama usoni, Mungu kampa jamali, mzuri nje na ndani, hubali menizidia, mapenzi yake ruia, habibi ruhi sahali, yeye ndo wangu mwandani, nikimkosa ntalia, nikimkosa ntalia, nikimkosa ntalia, oh ntalia, nikikukosa ntalia.